Swala zima lililotuleta hapa ni kuhusiana na taarifa zinazoendelea kuhusiana na kujitoa kwa Azam. Binafsi kama bondia niliposikia hizi taarifa nimeumia sana, kwa sababu sanaa yetu ya ngumi inahusisha sana, inahitaji sana video, inahitaji video, inahitaji vyombo vya habari. Kwa hiyo lakini pia sanaa yetu inahitaji wadhamini, na moja kati ya wadhamini wakubwa ambao walikuwa vipaumbele katika kuendeleza mchezo ni Azam TV. Leo tunaona mabondia wanaonekana, wanakuwa maarufu, wanalipwa vizuri. Kwa hiyo kujitoa kwao kiukweli kwangu mimi binafsi limekuwa pigo kubwa sana, kwa sababu kupitia Azam pia mchezo wetu wa ngumi ulikuwa unaendelea. Hivyo basi tunaiomba serikali yetu ya Mama Samia kwa ujumla, tunaiomba iingilie kati hili swala, yani katika kuiomba Azam Media warudi kwenye mchezo, kwa sababu kupitia Azam katika kukuza vipaji au kukuza michezo, mchezo wetu wa ngumi kupitia Azam ulikuwa unakuwa, kwa sababu mabondia walikuwa wanaonekana, wanafahamika, mabondia walikuwa wanalipwa vizuri, so tulikuwa tunakuwa katika moja au mbili. Kwa hiyo kujitoa kwao pia itarudisha nyuma kama zamani. Hivyo basi tunaomba sana sana sana, tumesikia kuna mtafaruku ilitokea baina ya baadhi ya watu na Azam TV. Binafsi sitaki kujua sababu, lakini ningeomba kuongea kitu kimoja baina ya Azam na watu wakae chini wayamalize, na ikiwezekana serikali yetu pia iingilie kati, Azam TV warudi katika kuonyesha vitasa kama kawaida, kwa sababu mimi pia Said Bwanga nimejulikana kupitia Azam TV, kwa sababu nilikuwa nacheza mechi nyingi na nimecheza mechi nyingi sana, lakini watu walikuwa wanifahamu, ila leo hii kupitia Azam TV watu wananifahamu Said Bwanga. Kwa hivyo basi Azam TV tunaiomba sana wayamalize na warudi tena katika mchezo wa ngumi. Bila wao hakuna sisi, yani sisi tunawategemea sana wao katika kudhamini, tunawategemea wao sana katika TV. Tunaiomba sana serikali yetu pia iingilie kati.